Info Channel. Subscribe now.
Badilika kutoka kwa Bright akiwa mshirikisha Nandy. Tunaye Bright kijana kutoka Morogoro vile vile aliwahi kuja, lakini hii ni mara pili kwenye TV haujaiona na unamuona sasa hivi. Mzigo unaitwa Umebadilika.
Umebadilika.
Bright.
Yeah.
Watoto wote wa kike wakaamua kukaa kwa Nandy, kwa nini bro?
Yaani ni msanii mzuri na anafanya poa, unajua.
Kwa hiyo wengine sio wazuri, hawafanyi poa.
Hapana, unajua unapotaka kufanya na kazi na mtu huwezi kufanya na wote. Wote wanafanya vizuri, lakini lazima uchague mmoja. Kwa hiyo kwenye chaguo ameonekana Nandy ndo anaweza akafit kwenye Umebadilika, na nafikiri amefanya kitu kikubwa pia. Yeah.
Kuna mabosi ambao wananunua idea nyimbo waimbiwe kutokana na wanaowasibu katika maisha yao.
Yeah. Yeah.
Hii ni ngoma kubwa kabisa, sidhani kama wewe inakuhusu kabisa hii. Kama inakuhusu kidogo kidogo, unajua hamna mtu mzima ambaye anakuambia bwana kijana nitungie hii ngoma.
Bado. Hamna, unajua mimi nafanya kazi ya fasihi. Sasa napofanya kazi ya fasihi naangalia nini kwenye jamii akijaongeleka au nilete kitu gani watu kiwape elimu pia na kiwaburudishe. Kwa hiyo nilipoamua kuandika nyimbo ya design hii kwa sababu matatizo yapo kwenye familia zetu. Najua ndoa nyingi zinakuwa zina matatizo, migongano, maelewano hakuna, unajua tofauti na watu ambao wako kishikaji.
Wewe unaumia watu wakiachana, ndoa zikivunjika. Ndoa nani ambayo imekuuma sana?
Yeah, kwa sababu jirani zangu, kwa sababu napokaa ndoa zipo, unajua. Unakuta
Hebu turudi nyuma kidogo. Panda nayo hiyo.
Asubuhi mapema anatoka chumbani nimemwona, na taulo kiunoni anakwenda bafuni nimemwona, akanipa salamu ya uoga na mimi nikauchuna, na roho iliniuma, nafsi kachoma, roho iliniuma sababu uchungu wa mwanamke na ujua, roho iliniuma, nafsi kachoma, roho iliniuma sababu uchungu wa mwanamke na ujua.
Unajua hizi ngoma zako, unajua wewe unaonekana mdogo. Wewe umeachana na demu wako ama vipi? Maana kubadilika afu mambo nimemwona nimerudisha makusudi nimekuulizia. Na hii ilikuwa zamani sana. Hii ilikuwa hata miaka 18 hujafika bro.
Yeah. Yeah, kweli.
Wewe kwa nini unaandika ngoma hizi? Demu wako kwanza yuko wapi kwanza?
Mimi sina demu.
Ah, unaniangusha bro. Star wote huo bro.
Bado. Unajua siwezi tu kujiingiza kwenye mahusiano wakati sijajua undani zaidi kuhusu mahusiano.
Wewe unachunguza nini kwa mwanamke? Mwanamke gani unamtaka?
Mimi nataka mwanamke kwanza anayejielewa, ampende Rashid Saidi, sio Bright. Ndo mtu ambaye naweza kuwa naye kwenye maisha yangu.
Lakini umerukaruka nao sana watoto wa watu.
Hapana. Sijaruka nao.
Ah, Bright, mimi stori zako ninazo.
Hapo ananisingizia. Hiyo kesi simo.
Lakini ukiangalia mabadiliko hivi zamani na sasa hivi, kitu gani umechange?
Yeah.
Umechange nini?
Mimi nafikiri nimekuwa na uzoefu mkubwa na technique nyingi za kufanya muziki mzuri. Hicho ndo nimejifunza. Unajua muda mrefu niko kwenye muziki na nakuwa kwenye muziki. Kwa hiyo vitu vingi nimevisoma kabla ya kuwa serious zaidi kwenye muziki. Na sasa niko serious na ndio maana unakuta kuona vitu vikubwa vingine vinanizidi umri mwenyewe unaongea. Kwa hiyo yeah.
Siku hizi nasikia uendi kabisa Morogoro. Umehama kabisa.
Kwa sababu pia ofisi nyingi ziko Dar es Salaam na ukaribu, ningekuwa Ifakara Morogoro sasa hivi sidhani kama ningewahi kwenye interview.
Kwa hiyo mara mwisho kwenda Moro lini?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yani juzi tu hapa.
Home wanasemaje? Mwanzo walisemaje na sasa wanasemaje?
Wanakubali pia wao wameshika bendera na wanapeperusha, wananiwakilisha pia na wanasupport.
Na walikubali?
Yeah, wanakubali.
Ndoto gani kubwa kwenye game ambayo unatamani iwe uifikie?
Mimi natamani kuwa na wasanii wangu pia niwakilishe nchi kupitia muziki wangu.
Utaweza kumanage wasanii? Wasanii vichwa ngumu unajua.
Inawezekana kwa sababu unakuta hata wasanii wengi Afrika nje wanakuwa na lebo zao na wanakuwa na wasanii wao.
Lebo gani ya Bongo unaikubali sana management yake? Tunafahamu na management yako tofauti na yako.
Nyingi ambazo zinafanya vizuri.
Nyingi.
Yaani nakizi vigezo, yani nakizi vigezo ambavyo mimi nahitaji. Bro, Nsepa niko mikono salama unajua.
Wala vita. Kwa hiyo Bright sasa hivi una mkwanja mrefu sana.
Unajua ukizungumzia mafanikio kwanza
Mimi sizungumzii mafanikio, mimi nazungumzia mkwanja mrefu sana sasa hivi.
mkwanja upo, kwa nini siwe na mkwanja? Kwa sababu show zipo.
Kitu gani cha thamani unakifanya kutokana na faida ambayo unaipata kwenye muziki, hususan hela yako unaipeleka wapi Bright? Maana unaonekana ni kijana mdogo.
Yeah, mimi kwanza pia niko kwenye kilimo unajua.
Unalima eh?
Yeah.
Mpunga.
Mpunga, mahindi.
Kwa hiyo una shamba?
Vijana wengi wanakimbia kwenye kilimo lakini hatuwezi kukaa tu kijiweni na kupiga story unajua. Muziki na mambo mengine ndo inaweza kukuendesha na kupata mafanikio kwenye unachokifanya.
Au sio?
Yeah.
Mnyama gani unampenda sana? Yaani tuna maswali ya kizushi zushi unajua.
Mbuzi. Mbuzi. Me.
Ah, unapenda mbuzi eh? Kitu gani ukipendi kwenye jiji la Dar es Salaam?
Foleni.
Foleni eh?
Yeah.
Inakuchukiza sana.
Sana.
Ushawahi kuchelewa labda kwenye show hivi kutokana na hata interview ulichelewaga eh?
Shachelewa sana. Yeah, nishachelewa. Mara kwanza unakumbuka nimechelewa.
Unatamani labda Morogoro kusitokee kabisa foleni hivi eh?
Yeah, kabisa, kabisa.
Ah.
Lakini haiwezekani naweza nikasema. Kwa sababu kila mmoja ana ndoto za kumiliki anachokiendesha. Pia leo nimekuja na zawadi mpya hapa.
Una super sub.
Yeah.
Namjua utasikiliza ngoma yake, ni mwanao huyo.
Sawa.
Hii ngoma inaitwa Ni Wewe, ni ngoma yako mpya kabisa.
Yeah. Yeah.
Ametengeneza Kezo. Kezo ni mtu aina gani? Maana nasikia sikia sana sasa hivi.
Kezoni mshikaji yuko noma sana na ana kipaji kikubwa sana, naweza nikasema katika maproducer ambao nishai kuzurura nao na kufanya nao kazi, pia huyo akiwemo.
Nani amekupa idea ya kubadilika? Maana sasa hivi umetoka kabisa kule.
Ndio maana nimekwambia nimekuwa na experience kubwa sana sasa hivi kwa sababu nimekuwa kwenye mziki.
Ukapiga mziki fulani.
Sasa store yangu imejaa. Mashabiki wanataka nini sasa?
Ngoma hii lakini imeanza kukulipa? Ni Wewe.
No, na sasa hivi kama ina wiki mbili au mbili na nusu hivi ndio yeah.
Haijaanza kukulipa.
Lakini shows zinakuja, shows ziko nyingi.
Kwenye YouTube vipi mpunga vipi?
YouTube bana, kwanza unakumbuka mara kwanza account yangu watu walihack, kwa nimefungua account nyingine, sio ya Bright.
Ah.
Sasa hivi iko account ya kampuni ambayo Royal Seba.
Kwa hiyo wao ndio wenyewe ndio wanajua nini kimeingia nini kijaingia.
Yeah. Yeah, kwa sababu pia kulitokea na matatizo ambayo watu walituwai kama walilikisha hivi video yetu watu wakawa wamepandisha kwenye YouTube.
Wewe una mpango kabisa kutoa albamu wewe?
Mpango upo kwa sababu album ni heshima pia. Ikiwa tayari na nitakaa na management yangu kujua tufanyeje kuhusu album.
Ulishawahi kuiba wewe?
Nishai kuiba mboga nyumbani.
Nyumbani nyama.
Yeah.
Kuibiwa vipi?
Nishaibiwa.
Nini?
Nishaibiwa kitanda.
Sasa kwa mfano uko kwenye daladala bro.
Nishaibiwa TV.
Uko kwenye daladala afu unashtukia simu haipo. Hebu unafanyaje?
Lazima upagawe kwa sababu ni kitu muhimu pia kwenye maisha ya kawaida.
Piga kelele za mwizi hapa.
Mwizi huyo, kamata!
Yuko wapi?
Kamata!
Yuko wapi?
Huyo mbele kapita.
Sio hivyo. Bwana, kuna picha fulani Insta. Ulitoa picha zote Instagram. Zimebaki picha tatu tu, 29 sijui.
Yeah.
Kwa nini zimebaki chache?
Pia walihack account yangu mimi ya Instagram.
Aha.
Ndio maana yani watu kama wananisanukia hivi, yani sielewi ni nani anafanyaga vitu kama hivi kwenye mitandao yangu. YouTube channel wamehack, Instagram account yangu wamehack.
Hivi ukibahatika kumjua unamfanyeje?
Kwa hiyo nimepambana kweli kweli. Yaani nikimjua huyo kwanza naanza kung'oa meno moja moja.
Kwa hiyo ni adhabu ambayo utampa mwizi ukimkamata.
Huyo yani ananifelisha kweli kweli. Ananifelisha sana.
Kuna message hapa sasa bana, kuna mtoto kajifungua, kuna mtu kajifungua hapa. Ana jina mtoto. Hebu mpe jina hapa.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Aitwa Rahma.
Huyu utakuwa demu wako wewe unajua.
Hapana. Ni jina zuri hilo.
Bana, swali la mwisho Evelyn, tumalizane na super sub ngoma yake.
Bwana, mimi nataka nijue siku Bright, yani ukitokelezea mpaka wakasema leo nimevunja kabati unakuwa umevaa shilingi ngapi? Yaani kuanzia juu mpaka chini.
Unajua mimi natokaga Kinyamwezi afu yani is complicated vitu.
Kinyama fulani. Hivyo mcheni kwanza magonga shingapi?
Umeona, ndio maana nimemuuliza.
Sasa hizo gharama hizo tukizima mic tutaongea brother Idi.
Mcheni wa Morogoro.
Unajua vitu vingine tuviache tu.
Kwa hiyo hata hutaki kuniambia ukivunja kabati unatoka na mzigo wa shilingi ngapi?
Yaani hiyo inategemea sasa kwa sababu hiyo mniachie mimi kwa sababu mimi najua lazima nitengeneze brand kwanza kupendeza nini na kazi nzuri. Kwa hiyo okay.
Panda na hiyo ngoma, panda na hiyo ngoma kabla tujasikiza ngoma super sub.
Nunion navyoteswa na penzi lako kama niko motoni. Oh yeah. Umeziba mboni ya jicho zaidi yako simuoni, umenificha maficho.
Kakuwa kipofu sasa. Da.
Yeah. Baba na mama wakuone, magonjwa yangu mimi nipone, yale madanga yanikome, chochote kwako nimeridhia.
Wo! Bala.
Baba na mama wakuone, magonjwa yangu mimi nipone.
Hatari. Haina noma.
Ongea na raia wako kuhusiana na ngoma yako kabla tujamsikiliza Super Sub.
Ya kikubwa unajua Bright ni msanii anakuja kwa kasi na makucha yake yanaonekana. Kwa hiyo nahitaji kukwarua na nizidi kukwarua, nahitaji support ya mashabiki. Unajua TBCFM ni mchango mkubwa, brother Redi hapa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo nawasihi msikatishe msaada wenu kwa sababu nategemea watu unajua.
Haina noma. Haina noma. Kila la heri. Unafanya vizuri sasa hivi na naona nyota inaanza kufanya kazi yake.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Itakuwa kile kijirizi kwa babu kile mwambia kazi.
Nashukuru bro.
Super Sabu ni mwanao.
Ni dua na juhudi. Yeah.
Mwanao Super Sabu eh?
Sana.
Long time ulikuja naye.
Yeah.
Hapa alichana. Hebu chana hapo tumalize hapa kabla babu Mbazigwa sijamuona.
Alichana sana.
Kwanza amefika au hajafika?
Kafika, anakulia mingo.
Yupo. Chana kidogo, chana kidogo.
Yeah. Roho mbaya daima ijengi, life la mtaa linatufanya tujue mengi, maisha mazuri so kama hatupendi, nye mnavaa suti si misuli kama zenji. Sasa hivi ni utandawazi na utamaduni inatosha.
Yahe, yahe. Yahe inatosha, inatosha. Ngoma yako inaitwaje mambo kwa msuli kama zenji?
Ngoma yangu bwana, bwana, ngoma yangu inaitwa Chuki Kibao, Chuki Kibao ya producer anaitwa Kezo the Finest.
Chuki kibao. Kaizo anawasaidia sana.
Jitu baya jini hilo, au sio? Mimi na
Super Sabu, dakika zimekwenda, hata tuwasikilize. Next time tutapata time na wewe.
yeah. Ah, haina noma, haina noma, haina noma brother.
Au vipi? Shukran sana. Tulikuwepo na Bright Super Sub, tulikuwepo na Steve R&B, tulikuwepo na nini. Kama wiki ijayo tutakuwa na kitu kikubwa sana. Nakwambia, ushawahi kuona Bongo Movie 6 ndani ya mjengo. Ehe, wakubwa wakubwa, lakini na kitu kingine kikubwa zaidi wiki ijayo usikose. Subscribe Gangana Info Channel, bonyeza pale kati, check video ambazo zinaendelea. Tuna Vannesa kule, nilikuwepo na Evelyn Francis, Eloise Clement, mtu mrefu, nilikuwepo na Thomas Ngitu kama kawa. Endelea kunifuatilia Instagram, Facebook na Twitter, Khalid Al Gangana. Unaitazama kupitia TBC1 Jumamosi saa 4 usiku na saa 8 mchana. Shukran sana, enjoy weekend. Babu Mbazigwa Hassan anakuja, inaitwa Chuki Kibao kutoka kwa Fizo. Enjoy. Oi.
Kia Samukweli.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.